Jong-un wa Koreakaskazini na Vladimir Putin wa Urusi wamekuwepo China kuhudhuria gwaride kubwa la kijeshi kuwahi kuandaliwa na China. Lakini ni hicho tu kimewapeleka Beijing. Gwaride hili la kijeshi lilikuwa linaadhimisha ushindi wa China dhidi ya Japan katika vita kuu ya pili ya mwaka 1945. Lakini China alikuwa na makusudi mengine kama matatu hivi ya maonyesho hayo. Kwanza, kuonyesha ulimwengu na hasa hasimu wake mkuu Marekani kwamba uwezo wake wa sasa wa kijeshi umeimarika maradufu na kwamba kama alimshinda Japan miaka 80 iliyopita, leo hii ana uwezo wa kupambana na adui yake mwingine yoyote yule. Pili, China anataka kuonyesha kwamba ana uwezo wa kukusanya marafiki na washirika wa kila aina kokote duniani. Japo picha nyingi ziliweka mkazo wa Kim na Putin, kulikuwa na viongozi zaidi ya 10 waliohudhuria gwaride hilo, akiwemo Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Nicolas Maduro wa Venezuela, Narendra Modi wa India na wengine. Lakini utagundua kwamba wote hawa ni mahasimu wa nchi za Magharibi kwa namna moja ama nyingine. Tatu, China anataka kuonyesha kwamba yupo tayari na ana uwezo wa kuongoza utengenezaji wa mfumo mpya wa ulimwengu, yani New World Order, ambao haudhibitiwi na Marekani ambaye amejiweka kama kiranja wa kuamua nchi zingine zijiendeshe vipi katika mambo yake ya ndani na ya nje. Jitihada hizi za China zimeanza muda mrefu, lakini sasa sera mpya za Marekani chini ya uongozi huu wa Trump, ambapo nchi zimecharazwa na vikwazo vya kibiashara na Marekani kujiondoa katika programu mbalimbali za misaada ya kibinadamu duniani, kumetoa mwanya mkubwa kwa China kuonyesha uwezo wake. Sasa kupitia gwaride hili, China anamaanisha kuwa nia anayo na uwezo anao.